Guys, today we have Diana Bahati on the set trying to explain about what happened between her and Willy Paul. After Willy Paul ameingia kwa social media na akaweza kusema that aliweza kulala na Diana Bahati. I think these are stories of long time ago, but sahizi ndio zinaweza kujitokeza. And therefore, Diana seems to be so much mad about the case, and she is saying that she is going to sue Willy Paul, ata make sure that wameweza kusimamana kwa koti, sababu wakati anapoeleza anasema that hakuna kitu kama hiyo iliweza kufanyika, but it was a rape case. Na hii tukiangalia guys, inaonekana ni stori ya kitambo sana, ama ni mambo iliweza kufanyika kitambo sana, lakini kama venye tunaambiangwa that hakuna secret ya watu wawili, hamuwezi heka secret mkiwa wawili, ni lazima mtu mmoja siku moja ataweza kurobokwa. Sasa kukasemekana that Willy Paul ameweza kurobokwa, but venye Willy Paul anatoa it like it happened willingly, but it was not like something to force, ni kama ni kitu waliagree. But on side of Diana Bahati, Diana Bahati anasema kuwa hata ako na OB, that means amesha report hii kesi na ako ready kusimamana kotini na Willy Paul, sababu anasema that Willy Paul alimshika cha nguvu, alikuwa anajaribu kumrape, whereby hajasema that kama ni kweli aliweza kurepiwa, but anasema that kuna watu wengi sana ama kuna wanawake wengi sana ambao wanaweza kucomplain about the same issue, kuwa hata wao wamefanyiwa kitu kama hicho na Willy Paul, but wakanyamaza ama wakaweza kushindwa. Sasa tunaelekea wapi ama tutafanya nini? Kama venye tunajua guys, kuna mtu anaweza fanyiwa kitu na ukuwe that you have not that power, na unaona hata ukireport the case wewe tu ndio utaweza kufungwa, sababu guys, money talks in Kenya, money talks. And so now and Diana Bahati amesema liwe liwalo, ni lazima ataweza kusimamana kotini na Willy Paul so that ataweza kujua kwa nini ama ametoa hiyo nguvu wapi ya kuweza kusimama kwa social media and even writing a song yenye inamtusi Diana Bahati ama ambayo inaongelelea Diana Bahati vibaya. So Diana Bahati ako ready kusimama kotini na Willy Paul guys, na wao tu ndio wako na ukweli hapa, hakuna mtu mwenye ako na ukweli, sababu at the end of it all hawa wote ni maseleba. At the end of it all hawa wote ni watu ambao wako na pesa, na kama venye tumesema hapo mwanzo that in Kenya pesa ndio inaongeanga, na wote wako na pesa. Sasa hatujui kutaenda aje, sababu hizi ni stori zingine tukisikiza hauwezi jua zimetoka wapi saa hizi, hauwezi jua during that time kulifanyika nini, hauwezi jua kwa nini wameplan kuzitoa saa hii ama ni crown chasing. You know we don't understand about the celebrities, sababu mambo ingine wanatuleteanga hapa kwa mtandao, wanatuletea tunaacha tukuwa tumeshangaa. But guys, tukiangalia Diana Bahati ako na ile uchungu, ako na uchungu mwingi sana cause tunaona hadi analia, so it means that ni kitu imemuuma kabisa. And so guys, for us we have to wait for them tuone watafanya nini. So guys, watu wangu, mimi nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.